Kampuni kubwa ya nishati ya Urusi, Gazprom, imelifunga bomba muhimu linalosafirisha gesi kutoka Urusi kwenda Ulaya, hatua ya muda mfupi ambayo ilikwisha tangazwa awali. Mapema mwezi huu, Gazprom ilitangaza kuwa italifunga kabisa bomba hilo kwa siku 3 kuanzia leo Jumatano kwa ajili ya ukarabati wa kawaida. Mkuu wa shirika la ushindani wa kibiashara la Ujerumani, Klaus Müller, amesema madai ya kazi ya matengenezo ya kiufundi kwenye bomba hilo hayaeleweki, akiongeza kuwa kwa maoni yake hatua ya Gazprom ni kuiadhibu Ujerumani kutokana na msimamo wake wa kuiunga mkono Ukraine. Serikali ya Ujerumani inaichukulia mienendo hiyo ya Gazprom kama hatua za kisiasa za kupandikiza hofu kwenye soko la nishati na kupandisha bei ya gesi wakati mzozo wa vita vya Ukraine ukiendelea. Ujumbe wa kimataifa wa wakaguzi wa nyuklia uko njiani kuelekea kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhia ambacho kimenaswa katika mapigano baina ya majeshi ya Urusi na Ukraine kufuatia wasiwasi kuwa mionzi ya hatari inaweza kuvuja kutoka kinu hicho. Mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA, Rafael Grossi, amesema anayo matumaini ya kuweka tume ya kudumu nchini Ukraine ya kukifuatilia kinu hicho ambacho ndicho kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya. Grossi amesema ujumbe wake umepata hakikisho la usalama.
These operations are very complex operations. We are going to a war We are going to occupied territory, and this requires
Operesheni za aina hii ni ngumu sana. Tunakwenda kwenye uwanja wa vita katika eneo linalokaliwa kijeshi, na hili linahitaji hakikisho kamili la usalama, sio tu kutoka Urusi bali pia kutoka Ukraine.
to be explicit guarantees from not only from the Russian Federation, also from the government of Ukraine, and we have been able to secure that.
Hakikisho hilo tumelipata.
Kinu cha Zaporizhia kinadhibitiwa na Urusi lakini kikiendeshwa na wafanyakazi wa Ukraine tangu mwanzoni mwa uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine ambao umedumu kwa zaidi ya miezi 6. Waziri wa nishati wa Ukraine, German Galushchenko, amesema serikali ya nchi yake inatafuta msaada wa kimataifa ili kuondoa shughuli za kijeshi karibu na kinu hicho.
Shirika la habari la Urusi TASS limeripoti kuwa timu hiyo baada ya kuwasili itafanya ukaguzi kwa muda wa siku moja au mbili, likiwanukuu maafisa waliowekwa na Urusi katika mji wa Enerhodar ambako kinu hicho kipo. TASS imesema wataalamu wapatao 6 hadi 8 wa IAEA wanatarajiwa kubakia katika kinu hicho baada ya ziara hiyo. Ujumbe huo wa IAEA uliwasili mjini Kiev jana jioni. Grossi amesema ana matumaini ya kuweka wataalamu wa kudumu nchini Ukraine kwa ajili ya kukifuatilia kinu hicho kikubwa kabisa cha nishati ya nyuklia barani Ulaya. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi inayashambulia maeneo yaliyo karibu na kinu hicho kinachodhibitiwa na Urusi tangu mwezi Machi kabla ya kuwasili kwa ujumbe huo wa Umoja wa Mataifa. Zelensky amesema ana matumaini ujumbe huo utafanikiwa kuanza kutekeleza shughuli zake.
Це важлива місія. Ми робимо все, щоб вона відбулась безпечно і працювала повно.
Huu ni ujumbe muhimu na tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha unakuwa katika eneo salama.
На жаль, Росія не припиняє провокацій якраз на тих напрямках, з яких місія має прибути на станцію.
Kwa bahati mbaya, Urusi inaendelea na vitendo vyake vya uchokozi katika maeneo ya karibu na kinu hicho, lakini nina matumaini kwamba ujumbe wa IAEA utaweza kufanya shughuli zake.
Але сподіваюся, що місія МАГАТЕ зможе почати свою роботу. Що місія зможе почати свою роботу.
Huku hayo yakijiri, majeshi ya Ukraini yameendelea kuvishambulia vikosi vya Urusi katika mashambulizi yaliyoanza Jumatatu ya kulikomboa eneo lake la kusini. Uingereza, ambaye ni mshirika wa karibu wa Ukraine, imesema vikosi vya Ukraine vilivyoko eneo la kusini vimeyarudisha nyuma majeshi ya Urusi yaliyokuwa mstari wa mbele katika maeneo kadhaa ya mapambano. Mshauri wa rais wa Ukraine Oleksiy Arestovich amesema vikosi vya Ukraine vinashambulia kwa makombora meli zinazotumiwa na Urusi kusafirisha vikosi vyake kwenye ukingo wa mto Dnipro. Urusi kwa upande wake imesema vikosi vya Ukraine baada ya kujaribu kuingia katika maeneo matatu tofauti ya mapambano kwenye majimbo ya Mykolaiv na Kherson vimepoteza wanajeshi 1200 pamoja na vifaru 139, magari ya kivita na malori. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema Umoja wa Ulaya unapaswa kuwapiga marufuku watalii wa Urusi kuingia katika nchi za umoja huo. Amewataka mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanaokutana mjini Prague kuchukua hatua hiyo. Hata hivyo, nchi za umoja huo zimegawanyika kuhusu uamuzi wa kuwanyima viza wananchi wa Urusi wanaotaka kuingia Ulaya. Ama kwa upande mwingine, Urusi imesema leo kuwa serikali ya Ujerumani inafanya kila iwezalo kuharibu uhusiano wake wa nishati na Urusi, saa chache baada ya kampuni ya nishati ya Urusi Gazprom kulifunga bomba kubwa linalosafirisha gesi kutoka Urusi kwenda Ulaya kwa ajili ya kufanya matengenezo.
Kiongozi wa mwisho wa uliokuwa Umoja wa Kisovieti Mikhail Gorbachev ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 91. Kulingana na taarifa ya hospitali ya mjini Moscow, Gorbachev amekufa baada ya kuugua kwa muda mrefu, lakini taarifa hiyo haikueleza zaidi.
Viongozi mbalimbali wa kimataifa wametuma salamu zao za rambirambi kufuatia kifo hicho, wakimsifu Gorbachev kama mpenda amani aliyehitimisha enzi ya vita baridi. Msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin amesema Rais Vladimir Putin amesikitishwa na kifo cha Gorbachev. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amemwelezea Gorbachev kama kiongozi aliyebadilisha mkondo wa historia ya dunia, huku rais wa Marekani Joe Biden akisema Gorbachev alikuwa na maono yaliyomwezesha kuona mustakabali mpya wa dunia na akaitoa muhanga kazi yake kuyatimiza. Shirika la habari la Urusi TASS limesema kuwa kiongozi huyo atazikwa katika makaburi ya heshima kubwa ya Novodevichy mjini Moscow.
Ситуация сверхвооруженности.
Gorbachev amefariki dunia jana katika hospitali mjini Moscow kutokana na maradhi ya muda mrefu. Mwanasiasa huyo ambaye alikuwa madarakani kati ya mwaka 1985 hadi 91 alikuwa ndiye kiongozi wa mwisho wa enzi ya vita baridi. Atakumbukwa kwa mchango wake wa kumaliza vita baridi bila umwagaji damu, lakini akikosolewa kwa kushindwa kuzuia kusambaratika kwa Umoja wa Kisoviet. Mnamo tarehe 25 Disemba mwaka 1991, Gorbachev aliyekuwa ameuongoza Umoja wa Kisoviet kwa miaka 7 alijiuzulu wadhifa wake na bendera ya muungano huo ikashushwa na kupandishwa ile ya shirikisho la Urusi. Alishinda tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 1990 kwa kusaini mkataba wa kihistoria wa silaha za nyuklia na kiongozi wa Marekani wa wakati huo Ronald Reagan. Gorbachev alisema kuwa
Потомки вынесут свой вердикт о значении события, которое совершается на наших глазах.
Vizazi vijavyo vitatoa uamuzi wao juu ya umuhimu wa tukio ambalo tunakaribia kulishuhudia, lakini nitathubutu kusema kwamba tunachofanya sasa, kusaini makubaliano ya kwanza kabisa ya kuondoa silaha za nyuklia, kuna umuhimu kwa ulimwengu wote, binadamu, kutoka katika mtizamo wa siasa za ulimwengu na fikra za ubinadamu.
Но я рискну сказать, то, что мы сейчас делаем, подпишем первое соглашение о ликвидации ядерного оружия, имеет всечеловеческое значение как с точки зрения мировой политики, так и с точки зрения гуманизма.
mwanasiasa huyo aliungwa mkono katika mataifa magharibi kwa kuongoza mageuzi yaliyochochea uwazi na mjadala mkubwa wa umma ulioharakisha kuvunjika kwa himaya ya Kisoviet. Hata hivyo, nchini Urusi, kiongozi huyo aligubikwa na utata na kuwa na uhusiano mgumu na Rais Vladimir Putin. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha kiongozi huyo. Salamu za pole pia zimetolewa na rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen aliyemwelezea kiongozi huyo kuwa mtu mwenye mchango muhimu katika kumalizwa kwa vita baridi na aliyeondoa uhasama baina ya Umoja wa Kisoviet na nchi za Magharibi, hatua iliyofungua njia ya Ulaya huru. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika salamu zake za pole amemsifu Gorbachev kama kiongozi wa kipekee aliyeibadilisha dunia kuwa bora, akisema ni mwanasiasa wa aina yake ambaye alibadilisha mkondo wa historia. Viongozi wengine waliotuma salamu za pole ni pamoja na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson, wakimwelezea kuwa mtu wa amani aliyeonyesha ujasiri na uadilifu.
Uongozi wa Taliban nchini Afghanistan umetangaza siku ya leo kuwa mapumziko ya kitaifa kuadhimisha mwaka mmoja tangu kuondoka kwa wanajeshi wa Marekani. Mji mkuu Kabul umepambwa kwa rangi za bendera ya taifa, huku serikali ya Taliban ikisema ni siku ya ukombozi kutoka ukaliaji wa kimabavu wa Marekani. Sherehe rasmi zimefanyika katika uwanja wa ndege za kivita wa Bagram ambao jeshi la Marekani lilikuwa likiutumia kuwashambulia Taliban. Vyombo vya habari vya kigeni havikuruhusiwa kushiriki katika sherehe hizo. Hata hivyo, wakazi wengi wa mji wa Kabul waliamua kusalia majumbani mwao. Utawala wa Taliban usiotambuliwa na nchi yeyote nyingine duniani umerejesha sheria kali za Kiislamu ambapo kwa kiasi kikubwa wanawake wametoweka katika majukumu ya kitaifa.